Hii ni Mtoro TV.
1:9 Walawi.
21:9 Mambo ya Walawi.
16. 21:16 Walawi.
21:16 Mambo ya Walawi.
Changamka kidogo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Kisha Bwana akanena na Musa.
Mungu anamwambia Musa na nani?
Na kumwambia, nena na Haruni, umwambie, Mtu awaye
Ehe, ehe, mwambieje? Mungu anamwambia Musa amwambie Haruni, amwambie mtu yoyote yule, ehe,
wa kizazi chako wewe,
wa kizazi chako wewe,
katika vizazi vyao,
katika vizazi vyao, mwenye kilema
aliye na kilema, asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake.
Asikaribie katika nyumba ya Mungu kilema. Biblia hiyo, Mungu anamwambia Musa marufuku kilema yoyote kuja. Hawa vilema wanajisikiaje wakiona? Tena huyu ndio Mungu mwenyewe anasema tena, mpaka vilema vyenyewe vikatajwa, vingine vya aibu Mungu kavitaja. Endelea.
Kwa kuwa mtu yeyote aliye na kilema,
ndio mtu aliye na kilema
hatakubaliwa, Mtu kipofu, au kiwete,
hatakubaliwa. Ehe. kipofu kipofu marufuku au kanisani, kiwete marufuku kwenda kanisani. Ehe.
Au mtu aliye na pua iliyoharibika,
mtu akiwa na pua imeoza marufuku kwenda kanisani.
Au aliye na kitu kilichozidi vipasavyo mwili,
ukiwa na vidole sita marufuku kwenda kanisani.
Au mtu aliyevunjika mguu,
mtu aliyevunjika mguu marufuku kwenda kanisani.
Au aliyevunjika mkono,
mtu aliyevunjika mkono marufuku kwenda kanisani.
Au aliye na kijongo,
au ukiwa na kibiongo marufuku kwenda kanisani. Maliza.
Au aliye kibeti,
au aliye na kibeti marufuku kwenda kanisani. Maliza.
Au aliye na kilema,
au aliye na kilema marufuku. Maliza.
Au aliye na kilema cha jichoni, Au aliye na upele, Au mwenye bubu, Au aliyevunjika
Ehe. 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 nini?
Mapumbu,
Au kimevunjika mapumbu marufuku kwenda kanisani. Wewe kama ushawahi kufanyiwa operation ya ngiri maji tezi dume, wewe kaa nyumbani kwako usiende kanisani. Ushachanwa chano mwanamiliu, hakuna kwenda kanisani. Biblia hiyo. Sasa mimi nataka kuyafanya haya mambo kuwa mepesi. Naomba hivi, Yesu yupo, Muhammad yupo. Hao wenyewe wanatakiwa waseme, si tusiwasemee, ama sivyo jamani? Dakika ni chache sana, lakini nataka nimuulize Mwenyezi Mungu kupitia katika Qur'ani juu ya Muhammad. Hoja ni kufuata, sio kuamini. Mungu anasemaje? 3:31 Qur'ani. Sisi tunatakiwa kumfuata nani? Twende haraka haraka, 3:31 Qur'ani. Soma haraka haraka.
3:31 Qur'ani. Baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, Basi nifuateni.
basi nifuateni.
Muhammad kamaliza. Tunatakiwa tumfuate nani? Tunatakiwa tumfuate nani? Uzuri wa kumfuata Muhammad, mimi ni mtu mweusi, natamba kumfuata Muhammad kwa sababu nina uhakika katika bunge, katika mawaziri wa Muhammad kuna mtu anaitwa Bilali, mweusi kama mimi. Sasa nyinyi mnaoshoboka kwa Yesu, leo mtakuja kutuonyesha swahaba wa Yesu mweusi ili awe mwakilishi wenu kwa Yesu, mpaka nyinyi mnamfuata. Nani katika wale 12 alikuwa na ngozi kama za kwenu? Wewe si Mkikuyu, nani alikuwa na ngozi kama ya kwako? Mimi leo namfuata Muhammad. Mtu akiniuliza anayekuwakilisha kwa Muhammad nani, nasema Bilal. Alikuwa mweusi kama mimi na alikuwa anatoa adhana, mtume anaenda mbele kuswalisha. Nao uwakilishi wangu kwa mtume. Leo nyinyi mnamfuata Yesu. Nani anayewawakilisha kwa Yesu mwenye ngozi na rangi kama yenu? Nani kama mjauvagaa mkenge? Sasa Yesu mwenyewe ashasema hapa kuambia wanafunzi wake, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Mimi nataka nimuulize Yesu au niulize Biblia. Kuna hao Wakristo hawa wanatubu, wanasali hivi, toba yako wewe Yesu na msamaha wako unawahusu hawa wa Kenya, hawa wa Tanzania? Yesu anajibu katika 5:31 Matendo kupitia kwa wanafunzi wake.
Matendo ya Mitume 5:31 inasema, Inasema hivi, mtu huyo,
Inasemaje? Ehe, mtu huyo Yesu, mtu huyo Yesu,
mtu huyo, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
awe mkuu na mwokozi,
awe mkuu na mwokozi,
awape Waisraeli,
awape Waisraeli,
awape Waisraeli,
awape Waisraeli Msamaha wa dhambi, wewe usiyekuwa Mwisraeli unapata kwa nani? Ndio njoo kwa Muhammad sasa. Kumbe msamaha wa dhambi na toba ya Yesu ni kwa ajili ya Waisraeli tu. Anyie kimwapata kitu gani ndugu zetu? Maana msije kujichangamsha tu hapa. Mnajichangamsha, mnajitia uchangamfu. Wewe uchangamfu kwenye kaburi, hakuna maiti kaburini. Kaburini kuna kipigo. Jiokoeni haraka. Alafu mtu mmoja kaja akasema, oh, huyu Muhammad kaua kwa mkono wake. Yesu ndo alimfundisha Muhammad kuua. Kaka yake Yesu ndo alimfundisha, alimtabiri kabla hajaondoka, atakuja kidume huyo anaitwa Muhammad, atakuja huyo mtume ataua. Nisomee Ufunuo wa Yohana. Muda si bado upo? 19:21, Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo Yohana 19:21.
Ufunuo wa Yohana sura ya 11.
Ufunuo Yohana 11.
Yohana, Ufunuo Yohana 19:11.
Inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama,
Yohana mwanafunzi wa Yesu yupo Patmo gerezani amefungwa. Bwana Yesu anamtokea Yohana, anamwambia mimi nishaondoka tayari duniani, lakini kuna kidume anakuja huyo, hebu wape watu utabiri wake kwanza, anakuja kufanya kazi gani? Yohana anaona mbingu zimefunuka.
Farasi mweupe,
Akamuona farasi mweupe. Mnajua farasi mweupe anaitwaje jina lake huyo? Borak. Usafiri wa Mtume Muhammad. Rolls Royce hiyo ya mtume hiyo.
Na yeye aliyempanda
Aliyempanda huyo farasi
aitwa mwaminifu na wa kweli,
As-Sadiqul Amin, mwaminifu na mkweli. Farasi kapandwa na mtu anaitwa mwaminifu na mkweli, jina katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malisa.
Naye kwa haki ya hukumu na kufanya vita.
Huyo anayekuja kwa haki anahukumu na kufanya vita. Sasa vitani, mtu anapigana vita, unauliza kuua? Sio mtume tu, hata sisi mkitukorofisha ikija jihadi tunakula vichwa, lakini nchi yetu ya amani hakuna vita. Takbir! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir!
Hii ni Mtoro TV.